Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic hapa Marekani, Joe Biden na mgombea mwenza aliyemtangaza siku mbili zilizopita Kamala Harris, jana kwa mara ya kwanza wamefanya kampeni ya pamoja wakilenga kumshinda rais aliyoko madarakani Donald Trump kwenye uchaguzi mkuu wa Novemba na kuweka historia. Wawili hao kabla ya Biden kuteuliwa kuwa mgombea wa chama hicho walikuwa mahasimu kwenye kinyang'anyiro cha kupata uteuzi miongoni mwa wengine kadhaa. Biden wakati akimtangaza Harris kama mgombea mwenza alizingatia sio tu kuwa ni mwanamke bali pia ni Mmarekani mweusi wa kwanza miongoni mwa sifa nyinginezo alizonazo. Wakati wa kampeni yao, Biden alimsifu Harris mwenye umri wa miaka 55, seneta wa jimbo la California na ambaye hapo awali katika midahalo waliofanya wakitafuta uteuzi alisema kuwa ndiye anayefaa kumsaidia Biden kumwondoa Trump madarakani. Wakati Biden akitoa hotuba yake, Harris ambaye baba yake ni mwenye asili ya Jamaica na mama yake ana asili ya India, aliketi futi kadhaa kando yake akiwa amevua barakoa. Ulipofika wakati wake wa kuzungumza, Harris alisema kuwa ameheshimika kutokana na jukumu alilopewa na kwamba yuko tayari kufanya kazi.
This is a moment of real consequence for America.
Huu ni wakati muhimu sana katika historia ya Marekani.
Everything we care about, our economy, our health, our children, the kind of country we live in, all on the line.
Kila kitu tunachokijali, iwe ni uchumi, afya yetu na watoto wetu, vyote viko hatarani. Tunakabiliana na hali mbaya zaidi kwenye sekta ya afya katika kipindi cha mwongo mmoja.
We're reeling from the worst public health crisis in a century.
Kutoshughulika vizuri kwa rais dhidi ya janga la korona imetumbukiza taifa kwenye matatizo mabaya zaidi tangu kipindi cha mfumuko wa uchumi wa Marekani.
The president's mismanagement of the pandemic has plunged us.
Wakati Rais Donald Trump akihutubia waandishi wa habari muda mfupi baadaye, alisema kuwa seneta huyo wa California alisema mambo mengi mabaya kuhusu Biden hapo awali na sasa inashangaza kuona kuwa ndiyo mgombea mwenza wake.
So generally speaking, you don't want to pick somebody that went down.
Kusema kweli, huwezi ukamchagua mgombea mwenza aliyewahi kusema maneno mabaya kukuhusu, tena kwa njia mbaya sana.
She went down, but she went down in a very terrible way. And she said horrible things about Biden. She said far worse about
Aliwahi kusema maneno mabaya sana kuhusu Biden, hata zaidi yangu, na sasa ndiye mgombea mwenza.
Biden than I ever did. And now she's running as vice president.